Nianze na sehemu ya kwanza ya ni nini kilitokea mpaka siku ile yakatokea yale. Jambo la kwanza ifahamike kwamba sisi utamaduni wetu wa Tanzania hatukuwahi kuexperience hali kama hizi. Hivyo hakuna mtu ambaye alikaa akatafakari, aka anticipate, akajua kabisa kwamba kitu kama kile kinaweza kutokea. Maana yake ni kwamba tulikuwa naweza nikasema na kagiza fulani kwamba muda wote binadamu anaweza akabadilika na kitu kama kile kikatokea. Hivyo hakuna mtu aliwahi kuwaza kwamba hali ile ingetokea. Lakini ninaweza kusema kwamba kwa nini mambo yale yalitokea? Mambo yale yalitokea kwa sababu unajua mtu anapokuwa anapata nafasi ya kutoa dukuduku lake la moyoni ni sehemu mojawapo ya kuponya moyo wake. Tumeshaona kabla ya uchaguzi kulikuwa na hali ngumu sana ambayo inaendelea, hali za kisiasa, za kiuchumi, maneno ya kimtandao na kadhalika, ambayo watu wote walifikiri kwamba pengine ni maneno maneno tu, lakini mwisho wa siku yamekuja yametokea. Sasa kitu kama kile ni kitu hatari sana ambacho kama kunakuwa na mapuuza ya namna ile kwamba vitu vile vinazungumzwa lakini mwisho wa siku havifanyiwi kazi, maana yake ndicho kinachoweza kutupeleka kwenye matukio ya namna ile. Sasa nini ni shauri mimi kama kiongozi, na leo nimepata nafasi hii ya kuweza kuzungumza mbele yenu, ninaamini naweza nikasema mambo machache. Jambo la kwanza, hebu tuwe tuna tabia ya kupata vikao vya namna hii. Yaani vikao vya namna hii visiwe kuja kusikiliza mtu ambaye amejeruhiwa, mtu ambaye amepoteza mtu wake, au mtu ambaye amefiwa na kadhalika. Leo hii tumemwona kijana ambaye alikuwa anatoa machozi hapa. Ni namna gani tunaweza kumsaidia? Hatuwezi kumrudishia mguu wake, na hata ukimrudishia mguu wake hiyo sio nature yake. Maana yake ni kwamba ule tayari ni ulemavu, ulemavu ambao umetokana na nini? Na uzembe wa watu fulani. Sasa tuwe na tabia ya kuanza, yani viongozi tuwe ni proactive leaders na sio reactive leaders, kwamba tusubiri mpaka haya yatokee ndio tuitane kama hivi tukae tuzungumze. Lakini pia nipende kushauri. Unajua, kama utamkamata yule kijana ama wale vijana ambao walikuwa wanaandamana, ukamuuliza wewe ulikuwa unaandamana kwa sababu gani, anaweza asikuambie, hajui alichokuwa anakitaka. Maana yake ni kwamba ni lazima tuwe na platform ambazo basi tunakuwa tunawaelekeza. Na kwa sasa dunia imeshabadilika. Dunia ya leo huwezi kuifananisha na dunia ya mzee wangu hapa, mzee wangu Saidi Mwema, hawezi kuifananisha na dunia yake. Siku hizi watu wengi sana wameelevuka, mitandao, dunia imekuwa kijiji, globalization imekuwa ni kubwa sana. Kinachoendelea hapa sasa hivi mtu wa Mwanza anakiona, anakijua na nini. Kwa hivyo kuna vitu ambavyo hatupaswi kuvidharau leo hii. Kinaweza kikasema Mwanza kikaleta impact mpaka Dar es Salaam. Maana yake ni kwamba yanayosemwa ni lazima tuyafanyie kazi, tena kwa umakini mkubwa sana. Tusiseme tu huyu kijana haelewi chochote, hajui chochote. Dunia ya leo imebadilika. Tazama sasa hivi vijana wengi wako mtaani, namkuta bodaboda ana degree. Mtu huyo anaweza kufanya tukio ambalo wote likawaacha midomo wazi. Lakini pia kuna sababu za kisiasa. Hapa siku za nyuma kidogo kumeonekana kuna mpasuko mkubwa sana ndani ya vyama vyetu. Kuna watu hawa tunawaita ni ma whistleblowers, watu ambao wanaweza kutoa taarifa nyeti sana. Sasa taarifa nyeti inapokuwa inatoka kwa mtu ambaye sio mhusika au mtu ambaye hatutarajia ipate taarifa hiyo, maana yake ni nini? Maana yake inazua taharuki. Taharuki hizo ndo zimekuja kusababisha mambo haya yote. Kuna watu ambao wanaaminika. Ninavyozungumzia kama viongozi wetu waliokuwa kwenye vyama, sitaki kuwataja kwa majina, lakini wale viongozi wa juu kabisa, halafu anakuja kuzungumza, anaonekana ni opponent wa serikali au ni opponent wa kinachoendelea kwa serikali. Maana yake mtu huyo anaweza kuwa na impact kwa watu ambao wakisikia wao wanachukua na kufanyia kazi bila kuwaza the next step inaweza ikaleta matokeo gani. Kwa hivyo hiyo ndio ambayo naweza nikasema, ama hayo ndio maneno ambayo naweza Nikayasema. Otherwise sisi tuko na serikali, tutasaidia, tutafanya kazi kwa pamoja, tutashirikiana na jeshi la polisi, tutashirikiana na serikali yetu kuu kuhakikisha kwamba yale ambayo Mheshimiwa Rais ni ndoto yake anaweza kuifikia kwa pamoja. Nashukuru sana kwa swali. Naweza nisifikishe matano, lakini mimi hata matatu. Sawa. Kwa nchi ambazo sawa. Jambo la kwanza, unajua kuna kauli inasema vijana ni taifa la kesho. Mimi naweza nikasema vijana si taifa la kesho tena, vijana ni taifa la leo. Ukizungumza nchi kama nchi, nguvu kazi yake ni vijana. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kinachoihusu nchi yetu leo hii ni lazima kianze kwa vijana. Kwa mfano, sasa hivi unaweza ukaona kuna vijana wengi sana mtaani ambao hawazijui hatima zao. Yaani maana yake ni watu ambao hata ajira hawana au hawajui chochote ambacho kinaendelea. Najua taifa haliwezi kuajiri vijana wote, lakini yani walau kuna mipango mikakati ambayo inaweza ikawekwa kuhakikisha kwamba vijana wanafikiwa. Zamani kidogo walikuwa wamesahaulika, lakini kwa leo hii unamwona mpaka Mheshimiwa Rais anaunda wizara kama ile, wizara ya vijana, na anamleta kiongozi ambaye ni kijana pia. Maana yake ni kwamba hiyo ndiyo mikakati ambayo watu wanaitaka. Pamoja na hayo yote, unamwona waziri anavyojitahidi kufika kwa vijana. Maana yake kile ndicho kitu ambacho watu wanakihitaji, vijana wanakihitaji. Vijana, labda nikwambie, mimi mtaani kwangu ninaishi nao sana, yaani ndio kundi ambalo mimi naligusa sana, lakini ukienda kufuatilia wanataka nini kikubwa hauwezi kukijua. Yaani kuna wakati wanahitaji kitu kidogo tu, unajua hata ile kukaa nao kwenye kundi moja ukapiga nao usoni, wenyewe they feel good, yaani wanajisikia vizuri sana. Maana yake ni nini? Hauwezi kuanticipate ukajua mahitaji yao halisi kabisa ni yapi, lakini kumbe kuna vitu vidogo vidogo ambavyo vinaweza wao vikawagusa. Kwa mfano, siku hizi kuna hii mikopo ya halmashauri, na wenyewe wako kwenye 4%, lakini ukifuatilia huko mtaani, ukifuatilia mtaani, unaweza ukafuatilia mpaka ukafika mwisho, hautokuta hao vijana ambao wananufaika na hiyo mikopo. Maana yake ni kwamba, nashukuru sana. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kuna unrealistic za hizi ideas. Yaani unakuta mpango umewekewa wao lakini hauwafikii wao. Sasa hivyo ndio vitu ambavyo vinakuja kuibua hisia na kuona kwamba serikali pengine ni ipo tu kwa ajili ya, yani hivyo vitu vinazungumzwa lakini ni kisiasa. Sasa hauwezi, taifa kama taifa haliwezi kuajiri watu wote, haiwezi kuajiri vijana wote, lakini walau ile mipango michache ambayo inawekwa kwa ajili ya wao basi iwe mipango halisi. Lakini pia niseme jambo lingine, iko mipango mikakati ambayo vijana wanaweza wakapewa. Kuna mipango ambayo inaweza ikaanzishwa kwa ajili ya vijana. Si kila kijana ndoto yake ni kuajiriwa. Unaweza ukaniona kijana kama mimi, sijaajiriwa na wala sitaki kuajiriwa, lakini ninayo mawazo yangu ambayo nikikaa na mtu ambaye anaweza akanisikiliza, nikamfikishia na akanielewa, tukafanya jambo likatokea. Hivyo nashauri kuwe na platform walau, na ili ombi mlifikishe hata kwa waziri. Nchi za wenzetu zilizoendelea kama Korea, Marekani, wana platform za kukaa kabisa na vijana ambao wanazungumza na watu ambao ni vijana na kuwauliza wao wanafikiri tungefanya moja, mbili, tatu itatokea nini. Maana yake ni kwamba wawe ni sehemu ya ujenzi wa mawazo au wa kitu ambacho kinaweza kikasaidia kulijenga taifa letu. Hayo machache naweza nikasema yanatosha, lakini nimpongeze Rais kwa hiki alichokifanya kwenye Wizara ya Vijana. Big up sana.